To my channel. And also press this bell icon.
Ili turudi kwenye uhalisia, kwanza wale viongozi waachie tu. Yaani watakuwa wajitathmini, wajiuzuru tu. Umeelewa? Wajiuzuru tu. Kwani Simba amepita viongozi wangapi?
Lakini wanadai bonus zao hawajapewa.
Nani hajapewa bonus?
Bonus wachezaji wa Simba walizoahidiwa katika mchezo dhidi ya Al Ahly hawajapewa.
Anayetoa bonus ni nani?
Si uongozi?
Ndio tuachie timu yetu, kwa nini wasiwape sisi?
Bosi Mo atoi hela. Timu imefungwa.
Hakuna. Nakwambiaje hilo swala Mo watu watamsingizia tu Mo. Hakuna kitu chochote. Umeelewa? Mimi ninachotaka viongozi wa Simba wanatakiwa, kwa mfano Mo si alisema kwamba nimetoa bilioni 4 ya usajili. Wao sasa kama ile hela hawajapewa watoke wao kwenye media wakatae. Mbona kila anachoongea wao hawajitokezi? Kasema kainunua Simba misimu mitano iliyopita, wewe umeona kuna kiongozi yoyote katoka kapinga? Yupo?
Kwa hiyo amefuta hela.
Yupo.
Hakuna aliyetoka.
Sasa kwa nini kila anachokiongea hawaji wakampinga? Kasema nimetoa nini?
Sasa wewe unaweza kumpinga bosi wako?
Nani? Sasa kama bosi anaongopa. Sasa ndio hivyo basi waondoke wao. Kama Mo hatoi hela, wao wasema Mo hatoi hela. Ile timu Dubai alipeleka nani?
Inasemekana kuna malkia mmoja ndo aliipeleka Simba Uturuki.
Uturuki alipeleka nani?
Ndio hiyo inasemekana kuna malkia anaipenda Simba kindakindaki.
Sasa hebu unajua uongozi mbona unanitia mashaka wapi? Wewe unaposema usajili tunazofanyiwa insachi ni mbovu. Kama tatizo ni pesa, unakubali vipi mtu atoe hela wewe uipeleke timu Uturuki? Wewe unajua mchezaji mmoja mpaka akakae miezi miwili, yani kuanzia nauli mpaka akaishi Uturuki, unajua anaweza akagharimu shilingi ngapi?
Zaidi ya mamilioni ya pesa.
Umeelewa? Zaidi ya milioni 15 mchezaji huyu. Sasa piga mahesabu watu 40 walioenda kukaa Uturuki camp. Wametumia bilioni ngapi wale?
Alafu tajiri atoe
Sasa wewe unasema tajiri atoi hela, timu umeipeleka Uturuki kwenda kufanya nini? Wenzetu si wamekaa Victown? Wameangalia mfuko wetu mdogo, hela iliyokuwepo afadhali tukaipeleka kwenye nini? Kwenye usajili. Umeelewa?
wakashusha
Wakachukua ile hela ya kwenda kempu, wameenda wamemlipa Aziz Ki huyo hapo. Wameongeza watu kina Pacome nani, wameamua wakae Victown, wamekaa Victown, wamefanya kempu yao nzuri tu, pre-season yao safi, lakini sajili zao wamefanya bora. Sisi tunaenda Uturuki, sajili mbovu inasaidia nini? Kwa nini ile hela tulioipeleka timu Uturuki tusifanye usajili? Ina maana huyu anayetoa hela za anasa ni nani?
za timu kwenda Uturuki.
Kwenda Uturuki. Maana ile mimi naita ni anasa. Kwa sababu timu imekwenda, ilivyorudi hapa hakuna chochote kinachoendelea.
Tajiri wa kina Chilunda.
Unaelewa? Tunakuja tunapigwa chuma mbili hapa, tunanyang'anywa ngao ya hisani. Umeelewa? Lakini timu unaambiwa ilikuwa si Dubai, si ilikuwa Uturuki, si wapi. Yaani ni vitu vya ajabu ajabu tu. Yaani uongozi tangu mwaka jana tunaung'ang'ania jitathmini, wajitathmini. Wameshindwa kujitathmini, wakasema tutasajili, tutafanya nini, tutafanya nini. Mwisho wa siku zile zile sajili zilizoletwa na wenzao wao wanaenda wanazitoa. Unaenda unamtoa Moses Phiri, unamtoa Jean Bareke. Unaenda unatuletea Fred Michael na nani?
Na sasa umeona ingizo ambalo walifanya hilo?
Na Paoma Lijobi. Alafu lile ingizo limesaidia nini? Kama lingekuwa bora mwalimu kwa nini aweke benchi wale? Umeelewa? Yaani ni vitu vya ajabu ajabu. Haya, mmeenda mmemfukuza mwalimu kisa tumefungwa goli 5. Maana yake Robertinho mpaka anaondoka, mimi nilikuwa nazungumza. Mtakuja kukumbuka na mtarudisha hizi mic. Robertinho ni mwalimu, yani tumepoteza tochi ambayo ilikuwa inatumulikia. Sawa, shimo la kutokea kutoka kwenye mapango mazito ya klabu bingwa. Ni Robertinho. Robertinho ametuonyesha kabisa kwamba jamani, robo finali inachezwa hivi na Wydad Casablanca. Timu namba 2 bingwa mtetezi barani Afrika. Tunakutana naye na Robertinho. 1-0 hapa, 1-0 kwao, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Sio mwanga wa kukuonyesha kwamba nusu inachezwaje, robo inachezwaje. Anakutana na National Rally robo finali nyingine anakuonyesheni, sio hiyo tu. Hata hii ya National namba 1. Huyo namba 2 tumeenda naye kwenye mikwaju ya penalti. Na namba 1 muangalieni nitakachomfanya. Tunakuja hapa Robertinho anatoka naye 2-2. Tunakwenda kule 1-1. Tunaenda nini? Kanuni ndio inaamua. National pointi 2 goli 3, Simba pointi 2 goli ngapi? Goli 3. Huyo ni nani? Robertinho. Robertinho amefundisha nchi tatu, kafundisha Rwanda mpaka anaondoka hajafungwa mechi hata moja yule mwamba. Kafundisha Uganda Vipers hajafungwa game hata moja. Kaja Tanzania kabla hajakutana na Yanga hajapigishwa shoti na viongozi wa Simba. Robertinho alikuwa hajafungwa mechi hata moja. Umeelewa?
Hajapigwa shoti.
Hajapigishwa shoti na viongozi wa Simba. Ile mechi wamempigisha shoti mzee wa watu. Wameenda wamempigisha shoti, tunachezea chuma 5. Wameona hapa tukikaa kimya hapa. Umeelewa bwana? Tukikaa kimya tutaonekana nini? Sisi ndio wenye tatizo. Wakaona bora wamfukuze nani?
Umeelewa? Wakamfukuza nani? Wamemfukuza mwalimu. Umeelewa?
Mimi ndo meneja wake.
Wakamfukuza nani? Wakamfukuza mwalimu. Lakini mwisho wa siku yule mwalimu aliyomfukuza na huyu aliyekuja. Mbaya zaidi, Mungu anatuonyesha kwamba angalieni timu ile ile. Msimu huu wa 23-24 Simba inakutana tena na National kwenye nini? Kwenye robo finali.
Lakini Benchika si unaona mambo yake?
Umeelewa? Kafanyaje?
CV zake zinaongea shehe.
CV za nini?
Za Benchika.
Watu watuangalie CV, tunaangalia uwezo. CV si ndo zile.
Sasa timu hana
Hebu ngoja nikuulize, Robertinho kakutana na National msimu huu kwenye African Football League. Anatoa sare hapa, anatoa sare Cairo. Sawa, National pointi 2 goli 3, Simba pointi 2 goli 3. Robertinho anatolewa kwa kanuni. Huyu mwamba anakutana naye kwenye robo finali nyingine, Benchika. Hapa tunachezea chuma moja, kule tunachezea chuma mbili. National pointi 6, Simba hana point. Simba hana goli hata moja, National na magoli 3. Hapa mwalimu bora ni yupi?
wanachokidai wa kwamba
Mwalimu bora ni yupi by statistics? Mimi sitaki habari ya wanachokidai nani? Mwalimu bora ni yupi?
Robertinho ni fundi. Kwa katika mechi hizi Robertinho ni fundi.
Ina maana ndio maana nikasema wametuondolea tochi. Sawa, ile ndio ilikuwa tochi inatumulikia kwenye mapango. Na umsemo mimi niliutoa hawakunielewa. Lakini mwisho wa siku sasa hivi
Wanakuelewa vizuri.
na bado wataelewa tu. Na mimi siachi kuongea na siogopi. Umeelewa? Yaani kila ninachokiongea analetwa Ujobe na nani na mwenzie Fred Michael, niliwaambia watu wa Simba. Wakanitukana matusi chungu mzima. Wametukana na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba bado wanautetea uongozi. Waendelee kutetea, lakini cha moto tutakiona.
Lakini wanachokizungumza wao si kama kwa ubaya sana. Wanakisema kwamba kikosi cha Simba wakipanga first 11 wakati wa kufanya sabu nje hakuna watu waliokuwa na uwezo zaidi ya wale waliokuwa ndani. Back to back Saido Ntibazonkiza anaanza naye pia anahitaji kuchoka, lakini mwalimu Benchika akiangalia nyuma wachezaji aliokuwa nao na wachezaji waliokuwepo ndani, ni heri Saido Ntibazonkiza akamaliza mchezo.
Nielewe, Benchika sio mwalimu mbaya. Umeelewa? Tatizo vitendea kazi. Umeelewa? Yaani ile ni sawa sawa na tochi. Lakini ile tochi ili iwake inahitaji nini? Si inahitaji betri. Sasa kama umeleta betri mbovu, tochi inawakaje?
Kwa hiyo kuna watu wabovu wako.
Sasa wewe si umeonyeshwa betri mbili zimeletwa zile zinavuja. Unatoa betri ambazo zilikuwa zinakupa mwangaza kidogo, unakuja kuletwa betri ambazo zinavuja. Kachukua anataka aweke tochi kila kiliwesha aliwake. Kachukua wale wachezaji kaweka pembeni, ndio maana kusema betri mbovu katupa. Sikakataa. Kwani akawachezesha kwenye klabu bingwa?
Ndio wale wale kikosi alichokicheza huko ndio kile kile.
Nakwambiaje? Yaani wewe ukitaka kuangalia, sawa, Benchika ni mwalimu ana CV kubwa. Ni mwalimu anayejielewa, mifumo yake yule kama ya Robertinho. Lakini kwa sababu sisi kaja huku watu bla bla nyingi. Umeelewa? Hana vitendea kazi. Umeelewa? Yule si alikuja kufunga Yanga hapa hapa. Umeelewa bwana? Sikamfunga Yanga hapa hapa. Yule Benchika. Benchika alishakutana na National. Sisi ndo tumevunja CV ya ndani ya Benchika. Benchika ina maana tangu aanze kukutana na National hajawahi kufungwa na National Benchika. Alikuwa anafundisha Raja Casablanca, ashakutana na National kwenye Super Cup.
Kanda.
Kawakanda 2-1.
Kumbuka.
Usma, umeelewa? Msimu wa mwaka jana akiwa bingwa wa shirikisho. Bingwa wa shirikisho na klabu bingwa kamkanda.
Kanda.
Yaani sisi ndo tumemtia aibu Benchika kutokana na vitendea kazi vyetu ni vibovu.
Kwa hiyo sio Simba ni benchi, yani Simba wamemtia aibu
Sisi ndo tumemtia aibu Benchika, yaani tumeharibu CV ya Benchika. Yaani uongozi huu uliokuwepo, uongozi wa zamani wa Simba, Simba waliigeuza Simba kuwa ni timu ambayo inatengeneza CV za watu. Lakini uongozi wa sasa hivi ndio unavunja CV za nini? Za watu. Sasa hivi hata CV za mashabiki wa Simba, sasa mshabiki wa Simba anaongea nini?
na jezi amvaa.
Umeelewa? Jezi unavaaje shehe? Ukimwona mtu anavaa jezi, huyo blaza hapo mimi namheshimu. Umeelewa? Yaani ukimwona mtu anavaa jezi ya Simba mheshimu. Mimi leo tu jezi zangu zimechafuka chafuka na nini, leo nimeamua kutupia, lakini mimi siwezi ngaacha kuvaa jezi ya nini? Jezi ya Simba. Lakini uhalisia tutaendelea kusema nini? Uhalisia. Na kama wana mafikirio yoyote kwamba huyu jamaa asijui anauchafua, mimi siwachafui. Yaani mimi ninachotaka wajirekebishe. Kwani si mimi ndio nilikuwa nawasifia wao? Smart clip mpaka leo ushahidi upo. Umeelewa?
Na zawadi wakakupa.
Tukaitwa mpaka Serena, tukaenda kule kwenda kupokea zawadi ya mashabiki bora. Umeelewa? Tukanywa majuisi ya hatari kule Serena Hoteli.
Lakini kuna utata ambao ulikuja. Unajua tuzo huwa haitoki hivi hivi. Tuzo huwa haitoki hivi hivi. Mashabiki wa Simba walipewa tuzo ya kuwa miongoni mwa mashabiki bora wa African Football League. Lakini pia vile vile tuzo hilo wakati wanapewa mashabiki ambao uongozi pia ulikuja, hakuna chochote ambacho kilifanywa kwa mashabiki.
Yaani tuzo ikitoka lazima itoke na bahasha kiufupi.
Bahasha ile uwezo ukasema kwamba itachukuliwa ile hela mgawiwe mashabiki wote. Simba ina watu karibu ni milioni 20.
Kuna namna ya kufanya mashabiki mkaenjoy.
Unaweza ukakaa wangetuwekea wenzetu kuhusu wanakunywa kunywa masupu huku. Wanakunywa kunywa na si angalau wangetuwekea masupu mabiliani tungekula. Lakini sasa yani ndio hicho nachokwambia hawa jamaa, yani wao wanachoangalia wao maokoto kivyao. Sababu ukiangalia ile tuzo kweli ile tuzo haiwezi ikaja hivi hivi in such.
Haiwezi kuja hivi hivi.
Lakini mwisho wa siku tukaenda tukashikishwa shikishwa tukapiga piga nao picha na nini fresh inatosha. Umeelewa?
Lakini ukiangalia kwa wengine kule watu wanachinja. Mtu kafunga goli 5,
Wenzetu wamepewa ng'ombe 10, ng'ombe wote wamechinjwa, wamefanya nini?
kunywa supu.
Na ndio maana mashabiki wao wanakuwa na nini? Wanakuwa na morali. Umeelewa eh? Yaani mashabiki wao wanakuwa na morali, hata wachezaji wao wanakuwa na morali, viongozi nao vile vile wanakuwa. Wewe umeiona jana? Angalia mechi ya Simba, sawa eh? Na wale mashujaa Kigoma. Kuna kiongozi ulimuona?
Kuna
Angalia mechi ya nani? Ya Yanga na Dodoma Jiji jana. Umeona lile benchi kule juu kwenye VIP?
chini alikuwa
Viongozi wote, sio engineer, viongozi wote wa Yanga. Umeelewa? Lakini sisi nakupa picha moja, ukitaka kujua kwamba Yanga wako vizuri.
na jana ilikuwa Idi.
Umeangalia mechi ya Mamelodi na Yanga? Umeangalia kitendo ya ugenini?
Bani ugenini.
Kitendo alichokifanya
Mokoena.
Mokoena kwenda kuongea na Aziz Ki. Benchi la ufundi la Yanga umeliona lilivyohamaki? Umeona ile tafsiri yake? Lakini ile ingekuwa Simba ile ndo tungefurahi kwa sababu watu wa biashara wangeona yeye biashara sasa hii inakuja. Lakini Yanga wamekuja juu mpaka kwenye mitandao wanamtukana Mokoena. Umeelewa?
Kwa nini
Kwa nini unaongea na mchezaji wetu? Achana na hiyo biashara, watu wamefoka. Lakini Simba ndo kwanza viongozi wewe wangesogea karibu. Ticha mwalimu biashara ngoma wewe. Umeona mziki? Yaani sio huku tuko kibiashara, wachezaji wengi wamenunuliwa na Simba wanauzwa juu kwa juu. Umeelewa? Wachezaji wengi hata yule Agostino Okra yule alinunuliwa yule. Umeelewa? Alitaka kuuzwa juu kwa juu. Biashara ikashindikana. Bosi akastuka huko. Lakini wachezaji wengi wanauzwa juu kwa juu. Kina Mohamed Zegrane yule aloenda Usma, yule Simba alikuwa washamaliza biashara. Umeelewa? Lakini wanauzwa juu kwa juu. Yaani mchezaji ananunuliwa, watu wanafika bei juu kwa juu kwa sababu watu wengi wanaamini Simba wana vision kubwa. Simba wana maono makali kwenda katika kutafuta nini wachezaji. Shehe, hawa wachezaji wa Yanga mimi sikufichi. Wachezaji wa Yanga wote unawaona. Scout ni Simba.
wachezaji wa Yanga?
Wote unawaona scout ni Simba. Hakuna mchezaji wa Yanga hata mmoja ambaye hajapita kwenye mikono ya Simba. Umeelewa? Yanga hawana scout ya kusema eti kwamba kutafuta wachezaji kama wale.
Hadi Pacome.
Nakupa mfano, nakwambia wote, nakuonyesha, angalia. Umeona wachezaji watano waliochukuliwa AS Vita? Wale aliowaonyesha wale wachezaji ni nani?
Simba.
Simba si ndio alileta AS Vita hapa? Umeelewa?
Pacome alikuja hapa kwa nani?
Twende Aziz Ki. Pacome sikaletwa na Aziz Ki. Kwani Aziz Ki aliyemuonyesha nani?
Simba.
Siasa Kibemoso walikuja hapa na Simba. Si ndio Yanga wakamuona? Sasa kwa nini sisi tuzilete timu? Sawa, wachezaji wazuri tunawaona, sisi ndo tunazileta hizo timu. Alafu sisi tunashindwa kusajili wale wachezaji wanasajili wenzetu.
Sasa Simba tayari wana Aubin Kramo lakini wamempiga misumari yule.
Kapigwa misumari na nani? Yule alikuwa majeruhi tangu alikotoka. Apigwa misumari na nani bwana wewe? Wale wachezaji wote wanaokuja, mbona wewe Pacome hajapigwa misumari?
Misumari wote kashaanza.
Hakuna. Yule alikuwa majeruhi tangu kwao. Wale wachezaji walikuwa wanne, alikuwa Mohamed Zegrane, umeelewa? Namba 6 yule. Alikuwa Pacome Zouzoua, alikuwa Yao Kouassi, alikuwa na Aubin Kramo. Wale wachezaji wanne wote Simba wanaenda pale kwenye skudo ile ya ASEC. Katika wachezaji wanaouzwa, wale wachezaji Simba wote, Simba ndio timu ya kwanza kufika pale. Wakaambiwa vyuma hivyo hapo hivyo. Leteni mpunga. Umeelewa? Simba viongozi wakishauliza bei tu, akishambua bei kubwa, kila kiongozi anafanya nini? Anapita chocho. Umeelewa? Yule Aubin wanaambua huyu Aubin ni majeruhi. Umeelewa? Wakasema bwana sisi tunamtaka hivyo hivyo. Si tupeni huyo. Umeona mziki kwa sababu anajua yule bei itakuwa nafuu. Lakini engineer ikafika pale, kachukua Pacome, kachukua Yao Kouassi. Umeelewa? Akamtaka na Mohamed Zegrane, akamwambia huyu bwana biashara ishafanya nini? Alishindwa biashara kidogo tu ndo Usma ameongeza hela akafanya nini? Wakambeba. Lakini uhalisia wachezaji wa Yanga wote scout ni Simba. Yaani hiyo iko wazi. Khalid Aucho scout ni nani? Khalid Aucho Emmanuel Okwi. Tadeo Lwanga huyo tayari anapotea. Chukueni nani? Chukueni Aucho. Umeelewa? Lakini viongozi wa Simba wanaenda Bwana unajua Yangizeze Yangi Mbwai Yangizeze Yangi Mbwai, biashara imefanya nini? Yanga engineer kazi yake anapita tu shai bwana, kuna mtu huku kashapita kashalamba. Sisi tumekaa Simba tuna bageni kama vile mtu alienda mtumbani pale anataka anunue kiatu cha mtumba. Akianziwa bwana 30,000 anataka ongea naye, anaweka kajimbo kake kale, ongea naye mpaka mwisho. Anaanza kushusha, wewe unashusha, mwenzako akishasikia anakuja anafanya nini? Mchezaji bora afanyiwi bargaining. Umeelewa? Tia hela. Umeelewa? Lakini viongozi wa Simba kwanza sijui hawafahamu kama hii timu sasa hivi ni timu namba 5 barani Afrika. Ile renki inatafutwa na timu nyingi. Hebu muangalie nani TP Mazembe. TP Mazembe si alipotea tukamshusha. Mwisho wa siku kapotea misimu hii. Umeona shughuli Mwamba aliyoweka?
Hata Yanga akienda na kufa.
Hawezi. Tayari Mwamba kashaingia nusu finali tayari. TP Mazembe anatufanya nini? Anatushusha. Umeelewa? Mtu ambaye tayari tulikuwa tushamweka pembeni, lakini mwisho wa siku umeelewa?
Bwana, tunaelekea sasa katika dabi ya Kariakoo. Kiambiwa hii ndio dabi pekee ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu kweli kweli. Unadhani Simba anaweza kwenda kung'oa alama tatu mbele ya Young Africans kwa performance hii ambayo yuko nayo kwa hivi sasa?
Yaani mimi sasa hivi sitaki kuongelea ligi, sitaki kuongelea dabi. Mimi ninachoongea, uongozi wa Simba ujifanyie tathmini, yani sajili zinazokuja waangalie hadhi ya Simba. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Sajili zake zinatakiwa ziwe kubwa. Yaani sisi na Yanga ilitakiwa sisi, kwa sababu target yetu kubwa, sajili zetu ziwe bora kuliko za nani? Za Yanga. Lakini leo Yanga, mtu ambaye target yake makundi, yeye ndo anafanya sajili bora kuliko sajili za nini? Umeelewa? Hiyo dabi unaweza ukaizungumzia dabi, dabi ni dabi tu. Dabi hata uwe na hata uwachukue kunguru wale wapange namba 2, namba 3, dabi ni itaendelea kuwa dabi. Umeelewa? Yanga walikuwa na kikosi kibovu, sisi tulikuwa na kikosi bora, lakini bado stili Yanga alikuwa anaisumbua Simba. Simba inawezekana ikawa na kikosi kibovu, Yanga wana kikosi bora, lakini stili Simba anaweza kaisumbua nani? Yanga. Hivyo vitu vipo, dabi itabakia nature yake kwa nini? Kuitwa dabi.
Lakini
Kwa hiyo dabi hii unaweza ukaongelea dabi sasa hivi. Viongozi wakafanya jitihada za juu chini wakashinda kwenye dabi. Wakishashinda kwenye dabi tutajisahau.
ngoja nikukumbushe kitu.
Umeelewa?